Hapa hoja ni kwamba ACT ni CCMB au sio? Simemsikia Esther Bulaya mwenyewe akasema. Esther Bulaya amesema hivi, mimi huku CHADEMA nilikuwa nimekuja kwa mkopo, narudi nyumbani. Karudi nyumbani siku mbili kapewa na uteuzi, anagombania ubunge. Yaani ilikuwa ni project, aende huko achukue siri za huko arudishe huko, atoke huko arudi huko. Esther Bulaya alikuwa ni mbunge wa viti maalum UVCCM. Akamaliza miaka 5 akaenda CHADEMA. Akafika CHADEMA akagombania ubunge Bunda akashinda. Kakaa huko. Ukaisha ubunge hajagombea, akapewa nani viti maalum tena, wakamuita COVID-19. Imeisha miaka 5 karudi CCM. Mtu anakuambia ACT Wazalendo ni CCMB. Nionyeshe privilege ambayo ACT Wazalendo imewahi kupewa kama hizo privilege ambayo wanapewa watu waliokuwa CHADEMA. Top leadership yote ya CHADEMA mara nyingi iwe inahama inaenda CCM. Katibu mkuu wa zamani Mashinji, sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Alikuwa meya wa Arusha pale Kalisti Lazaro, alikuwa ni meya, akaenda kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto. Walikuwepo akina Shaibu Akwilombe, wote hao walikuwa ni CHADEMA top leadership pale kwenye top leadership ya CHADEMA. Alafu leo mtu anakuambia ACT Wazalendo CCMB. Sisi tuna rekodi zote za haya ambayo yanaendelea. Wakitaka kuendelea kusema sema na huyo Polepole wao, tutayaweka yote na sisi hadharani. Kwa sababu bahati nzuri kuongea mtu hulipii kodi. Hakuna kodi ya kuongea. Ni haki ya kuongea. Kwa hiyo lakini unachoongea usipotoshe watu. Sisi, hebu kwa mfano mtu akikuuliza kosa letu sisi kushiriki uchaguzi ni lipi? Uchaguzi upo kisheria au upo? Vyama vinaruhusiwa kushiriki haviruhusiwi? Kushiriki ni hiari au sio hiari? Sasa kosa letu sisi hapo liko wapi? Ingekuwa sisi tunalazimisha uchaguzi ufanyike wakati haupo, ndio tungekuwa tunakosa. Lakini wameitisha uchaguzi wenyewe kwa mujibu wa katiba, anayetaka kushiriki aje, tumeenda. Asiyetaka aache, wameacha.
Hebu naomba nisaidie tofauti hii hapa. Kipindi cha mwaka 2000, 2005, 2010 kwenda mpaka 15, vyama vya upinzani vilikuwa vinapata nafasi kubwa sana bungeni, kupata wabunge wengi, ruzuku ya chama kwa kubwa. Kuanzia 2015 kuja 20, kuja 25 hapa, vyama vya upinzani vipate nafasi. Nini kilikuwa kinafanyika kule na nini kinafanyika hapa katika?
Hakuna uchaguzi tangu tuanze kufanya vyama vingi hapa nchini ambao umekuwa huru na haki. Kote huko ambako watu walikuwa wakitangazwa, walikuwa wanapambana. Yaani walikuwa wanashiriki, alafu siku ile ya matokeo ile wanapambana watangazwe kwa sababu matokeo wanayajua kwamba wameshinda. Mgombea wa upinzani anajulikana kabisa, huyu anaungwa mkono hapa na watu wote. Kwa hiyo kinachobakia watu wanajiorganize, wala hawatumwi na mtu, wanajiorganize, mwenye kuchukua petroli, mwenye kuchukua kibiriti, mwenye nini, wanajilinda pale kwamba tutangazie matokeo yanayotokana na kura tulizopiga. Ndio walitangazwa wale. Hakuna mpinzani hata mmoja alitangazwa kalala nyumbani kwake. Yaani watu wamelala huko afu wanasikiliza tu TV kwamba mtu katangazwa. Sio kama unanielewa. Ehe, kwa hiyo ile ile spirit ambayo ilitumika miaka yote iliyopita, nadhani mwaka huu ilipaswa sasa ijirudie. Wapinzani washiriki uchaguzi, alafu walinde kura zao kama ambavyo walikuwa wakifanya miaka yote. Sisi tumesema tutalinda kura, tunaonekana leo ni watu wa ajabu. Yaani sisi tunasema tutalinda kura, kila mtu kule anakuzodoa. Mtalindaje?
Mlilo atawalamba viboko Mlilo amesema atawalamba viboko, mkae mbali.
Naam. Nataka nikwambie hakuna popote duniani haki unaletewa kwenye sahani. Hakuna. Na ndio maana kuna nchi zilipigania uhuru kwa kumwaga damu. Alafu huyo Mlilo sio kwamba ndio, yani ndio ni mtu mpya yani kuwepo katika nchi hii. Yaani uchaguzi umefanyika kabla hata Mlilo hajawa RPC. Na uchaguzi ulikuwa unafanyika na wapinzani wanatangazwa. Kwa hiyo hiyo anaosema alikuwa anajifurahisha tu. Kwa hiyo ni muhimu watu wakaelewa hivyo. Swala la kushiriki uchaguzi ni haki yako, lakini pia swala la kutokushiriki ni haki yako pia. Na kama hutaki kushiriki, sababu unazijua wewe mwenyewe. Sasa usitake sababu zako umwambukize na mwingine ambaye yeye hataki. Kama unasema bado tutaibiwa kura, sasa kaa nyumbani.
Ni kweli unaunga reforms?
Naam.
Ni kweli unaunga reforms?
Nimekwambia hivi, mimi sio mtu wa kwanza wala nitakayekuwa mtu wa mwisho kusema hivi sheria zilizopo za uchaguzi haziko sawa, zinahitaji kufanyiwa marekebisho. Hakuna mtu anabisha kuhusu hilo. Tunabishana ni lini tunafanya hayo marekebisho ya sheria na ni kwa namna gani tunafanya. Ndio maana kuna tume nyingi tu, tume ya Nyalali, tume ya Kisanga, tume ya Bomani, tume ya Warioba, zote zinazungumza jambo hilo hilo. Kwa hiyo mtu anayekuja leo kujifanya ni kinara kwamba anataka reforms sasa hivi na anataka apewe sifa kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kudai hizo reforms, ni muongo tu kama walivyo waongo wengine.
Hakuna mtu anabisha kwamba hatuhitaji reforms. Lakini kuzihitaji hizo reforms hakuwezi kuwa sababu ya kugomea uchaguzi. Kwa sababu hakuna sheria inayosema mtu aende akaibe kura za mtu. Hakuna sheria inayosema mtu aliyeshinda uchaguzi asitangazwe. Wanaofanya hivyo wanafanya uhuni. Sasa kama wanafanya uhuni, na wewe unaruhusiwa kufanya uhuni pia, kwa sababu vyote mtakuwa mnafanya nje ya sheria. Sio kama umenielewa. Hii issue watu wameishabikia tu kishabiki bila kujua kilichoko nyuma. Mimi niko tayari kubishana na dunia nzima na kuelezea kuhusu hiyo CCMB ni nani, na kwa mifano na kwa uhalisia CCMB nani. Hivi wale wabunge wangekuwa wale ni wa ACT, wale wabunge 19 wale wangekaa mle? Kwanza hawakuwepo. Kwa nini hawakupewa ACT hao wabunge 19?
Chama kikuu cha upinzani, chama kikuu cha upinzani
Waliagomea yale matokeo mwaka 2020, wakagoma na ruzuku, na ndio maana wakawaita wale ni COVID. Lakini mwisho walichukua tena ile ruzuku yote walichukua, iliyotokana na uchaguzi haramu uliozaa wabunge.
baada ya maridhiano.
Nisikilize bana. Basi na sisi tutaliziana. Si amesema Samia baada ya siku 100 tutafanyaje? Tutaitwa. Basi sisi tutaitwa, acha tuingie afu tutaitwa kwenye maridhiano. Lakini siku 100 wale jamaa wamesema uchaguzi ni haramu 2020, ni uchafuzi kabisa na matokeo yake hatuyataki. Uchaguzi haramu ambao ulizaa wabunge 19. Hatuwatambui nao wabunge. Alafu baadaye tunachukua ruzuku.
Sasa Madeleka, mwisho wa Chadema unauonaje?
Mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu hayo mwisho wao wanajua wenyewe. Yaani wao ni hali yao.
Tuongelee kisheria na kisiasa. Unaona
Kisiasa huo ndio mtindo waliochagua kufanya siasa. Ni hali yao. Yaani hauwezi kwenda kuwalazimisha wafanye mtindo mwingine. Mwaka huu wao ndio mtindo waliokuja nao na ni haki yao. Wako sahihi kabisa kwa maana ya haki. Sahihi kabisa. Huwezi kuwalazimisha.
Na unahisi unajenga
Watajua wao.
kwa mtazamo wako
Mimi niko busy najenga chama changu bana. Nikianza sasa kupoteza muda wa kuanza kuangalia wengine wanajenga au wanabomoa, sitafika ninakoenda. Nachosema tu tuheshimiane, kila mtu afanye siasa zake. Mambo ya kuanza kumshambulia mtu ambaye hajakuchokoza, ambaye hakuhusu kupunguzisha kitu chochote, haisaidii, kwa sababu kubomoa kila mtu anaweza. Yaani kuitisha waandishi wa habari kama hivi afu kuanza tu kutunga story au kuelezea jinsi ilivyokuwa baadhi ya mambo ambayo pengine tulikuwa hatutaki kuyaelezea. Mimi huwa naamini hivi, ili uonekane una akili timamu, ukishampa mwanamke talaka hutaki kumuongelea tena. Mtu alikuwa mwanachama wako, kaamua kuondoka, unaendelea kumsimanga, kumfuatilia mambo yake. Maanake unampenda bado. Unamtaka na kumpa umuhimu zaidi. Fanya mambo yako bana.
mbali na jimbo lako, majimbo gani mengine unaona kabisa ACT ya kweli?
Sisi tutashinda majimbo yote kama wasipoiba.
Sehemu hizi sasa.
Watanzania wamechoka sana kwa sababu hivi nani Mtanzania mwenye akili timamu uchaguzi huu nake anaichagua CCM? Yaani hata wewe mwenyewe nikuulize hapo. Kwanza mimi sina kitu chochote kipya ninachokiona kwa Polepole. Na kumjadili Polepole ni kuthibitisha kwamba pengine mtu anaweza akawa na afya akili ambayo ina mgogoro kidogo au kukosa kitu cha kufanya. Kwa sababu moja, hakuna kitu kipya anachokizungumza Polepole ambacho Mtanzania yeyote hajui. Yaani kwa mfano CCM kuiba uchaguzi. Hilo jambo liko wazi na wala hajawahi kulisema yani Polepole sio mtu wa kwanza kulisema. Jaji Nyalali mwaka 1991 kwenye ripoti yake tulipokuwa tunajiandaa kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, alionya akasema nchi inahitaji mabadiliko ya kikatiba na kisheria tuweze kuingia kwenye mfumo wa chama wa vyama vingi, na ikibaki hivi hivi automatically chama cha Mapinduzi kitakuwa kinashinda tu uchaguzi kwa njia ambazo sio halali. Kwa hiyo hiyo tunayo. Hakuna mwaka wapinzani wameacha kulalamika kuibiwa uchaguzi. Kwa hiyo leo Polepole kuja kuyazungumza mambo hayo na kana kwamba yanaonekana ni mambo mapya, ameshuka malaika anakuja kutufumbua macho. Mimi nadhani ni kumpa sifa Polepole asizozistahili. Lakini kuna jambo muhimu hapa lazima watu wajue.
Polepole yeye alalamikii madhila ya Tanzania ambayo yamekuwepo na hasa katika kipindi cha miaka cha mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Hakuna kipindi kigumu wa Tanzania wamewahi kukipitia kama kipindi cha mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 na baadaye mwaka 2021 mpaka sasa. Polepole anachokilalamikia ni kitu tofauti. Yeye hataki mgombea urais wa CCM awe Samia. Yaani Polepole kwa maneno mengine anasema hivi, utekaji tulioushuhudia, ubakaji, ulawiti, mauaji na mengine mengi mabaya unaweza kuyataja kwenye nchi hii, kubambikizia watu kesi. Polepole yuko radhi ya hayo mambo yaendelee kufanywa na CCM, lakini Samia asiwe rais. Yaani leo kwa mfano Mungu tu akiamua pap, Rais Samia akasema basi bana Polepole mimi nimekusikia, sigombei tena urais. Polepole hataongea tena hayo anayoyaongea. Kwa sababu kiu yake itakuwa imetimia kwamba Samia hagombei. Yeye anachotaka Polepole ni kumwaga oili na sio kukomesha mauaji, sio kukomesha utekaji. Wanaomuunga mkono Polepole ni wale ambao wamekosa ajenda, kwa sababu nchi inakwenda kwenye uchaguzi ambao wao walisema wanauzuia uchaguzi. Uchaguzi wameshindwa kuuzuia. Kwa hiyo hamna cha kusema, cha kufanya. Ni waongo tu kama walivyo waongo wengine. Umenielewa? Polepole anasema hivi vyama vingine na akavitaja kabisa, ACT Wazalendo na Chauma ni project. Sawa. Sasa nataka nizungumzie ACT Wazalendo. Ni project ama sio? Alafu kama kuna project, project ni ipi? Na naomba hii unisikilize vizuri. Mwishoni mwa mwaka jana Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa kinafanya uchaguzi wake wa ndani, na ilikuwa imefikia kwenye hatua ya uchaguzi wa kanda. Tundu Lissu akiwa Iringa alipanda jukwaani akaonyesha mashaka yake na akawaambia watu waliokuwa wanamsikiliza kwamba kuna fedha chafu nyingi mno zimeletwa kwenye uchaguzi wetu, kwenye chama chetu. Sijui hizi fedha zinatoka wapi. Na Lissu akaanza kuwatuhumu baadhi ya viongozi wenzake ndani ya chama, wengine viongozi wa kamati kuu, kwamba wanapokea pesa chafu. Ule uchaguzi na hasa uchaguzi wa kanda ya Nyasa wa Chadema ulikuwa ni kielelezo cha matumizi mabaya na makubwa ya fedha za rushwa zilizoingizwa Chadema kwa mujibu wa Tundu Lissu. Hiyo taarifa haijawahi kukanushwa na mtu yoyote. Lakini hizo pesa zilitoka wapi? Lissu alikuja kusema siku moja kwamba akiwa nyumbani kwake Tegeta, Ezekia Wenje alimleta mtu anaitwa Abduli, sijui ni nani huyo Abduli. Alimleta nyumbani kwake na begi la hela. Akamwambia chukua hela. Jamaa akasema hapana, mimi siwezi kuchukua hela bana. Kamwambie mama yako anilipe stahiki zangu. Yaani Wenje ni kiongozi wa Chadema wa ngazi ya juu kabisa, mwenyekiti wa kanda ya Victoria. Ana urafiki na Abduli, kachukua hela wanampelekea Lissu. Lissu kakataa. Na Lissu analalamika ndani ya Chadema kuna fedha nyingi sana zimeletwa, kasoro Lissu peke yake ndio hajapokea zile pesa. Sasa mpaka hapo ACT Wazalendo inakuwaje CCMB? Yaani sisi tulitarajia kama ACT Wazalendo ingekuwa ni CCMB, zile fedha za Abduli zilizopelekwa kwenye uchaguzi wa Chadema wa kanda na chaguzi zingine na alizopelekewa Lissu akazikataa zingeletwa ACT. Hatujawahi sisi kupewa hela na CCM. Huo CCMB unatoka wapi? Na namtaka Polepole atoke aje ajibu. CCMB huo wa sisi ACT Wazalendo unatokana na nini? Kuna wabunge 19 wa Chadema waliitwa jina la COVID-19, wakaingia ndani ya bunge wakakaa miaka 5. Bunge lilipoisha wakatoka Chadema wakarudi CCM, wakasema Chadema walienda kwa mkopo. Esther Bulaya yupo kwenye rekodi. Yaani ACT Wazalendo ingekuwa ni CCMB, basi wale wabunge wasingeenda Chadema wangekuja CCM. Lakini tunaona takribani wote waliokuwa Chadema wamerudi CCM na wamepewa nafasi ya kugombea na wameshinda kura za maoni na wamepitishwa kuwa wagombea. Bado nataka kusema ACT Wazalendo ni CCMB. CCMB ni hao wanaoongea ongea huko, wamepewa hela wasishiriki uchaguzi ili Samia apite bila kupingwa. Sisi hatuwezi kufanya huo ujinga. Mtu anayesema sisi ni CCMB alete ushahidi hapa na mimi nimletee ushahidi huu na mwingine ninao sijautoa tu. Nimekuambia hivi, kauli ya Lissu ambaye anaaminika sana na kuheshimika sana haijawahi kupingwa kwamba kuna fedha za Abduli ziliingizwa Chadema. Nataka Watanzania wajue leo. Na mtu yote akinyanyua mdomo fyu na kuja kuweka yote hadharani hapa.
Polepole atuambie hizo fedha zilizokuwa zinatoka CCM zinapelekwa CHADEMA kwa ajili ya uchaguzi wa ndani, zilikuwa sio kuifanya CHADEMA ndio iwe CCMB? Na ni lini hizo fedha zilirudishwa CCM au zilirudishwa kwa Abduli? Ni lini? Kwa hiyo watu wasitaki kuwachafua tu watu bila sababu za msingi. Wao kama wana maprojekti yao wamepewa huko, wafanye hizo projekti zao, lakini wasiingilie vyama vya watu wengine, washughulike na ya kwao, wazuie uchaguzi. Sisi uchaguzi ukizuiliwa leo hatushiriki, tutaenda kulala nyumbani. Lakini haiwezekani watu wameshindwa kuzuia uchaguzi, wanaanza kutafuta hoja za kudandia dandia zisizokuwa na mashiko. Oh, mara sisi CCMB, mara project. Project ni ya kwao, ilishindikana pale Mlimani City, project ilishindikana, project ile. Sisi watu wengine wataki kuongea ongea mambo ya watu, lakini kwa sababu wanaanza kutusema sema na kutusimanga simanga ovyo, wakitaka tutayasema.
Project ilishindikana.
Project ilishindikana.
Kuna maana gani?
Pesa zilizopelekwa kule hazijarudishwa. Lissu alisema pesa zilipelekwa kwenye uchaguzi.
Zimebaki CHADEMA.
Lissu alisema pesa zilipelekwa. Haya maneno sijayasema mimi. Haya maneno kayasema Lissu. Labda sasa Lissu naye awe ni muongo. Kitu ambacho sitaki kuamini kwamba Lissu ni muongo. Pesa zilitolewa kwenye uchaguzi, na kauli hii imeanza kutolewa Iringa. Zinatolewa hizi kauli zinatolewa na Lissu mwenyewe. Na akasema nimefuatwa na Abduli nyumbani. Aliyemleta Abduli nyumbani kwangu ni Ezekia Wenje, mwenyekiti wa CHADEMA wa kanda ya Victoria. Na wamekuja na begi la hela. Sasa mtu ambaye anajifanya yeye anafahamu sana haya mambo, yeye atoke hadharani aje atuambie kama haya maneno ni ya uongo. Na kama haya maneno ni ya ukweli, basi kuanzia leo mnamjua CCMB ni nani.
Kwa concern ya Polepole ni kwamba mara baada ya project kushindikana CHADEMA, ndivyo ikahamia kwenye vyama vingine, kwa sababu CHADEMA hawashiriki uchaguzi. Kwa namna gani ya kupunguza kasi ya wapinzani, wakaja na project ya kushambulia vyama ambavyo vinaonekana vina influence kubwa vya upinzani kwa Tanzania, na ACT ndio chama ambacho ukiacha CHADEMA kina nguvu kubwa ya kisiasa nchini, ikiwa hadi na makamu wa pili wa rais Zanzibar.
Sio kosa. Makamu wa pili wa rais Zanzibar, makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar yupo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar iliyofanywa marekebisho mwaka 2010, katiba ya Zanzibar mwaka 1984. Mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2010 ndio yaliyoleta serikali ya Umoja wa Kitaifa, ambapo mshindi wa pili kwenye uchaguzi mkuu wa Zanzibar anakuwa ni makamu wa kwanza wa rais. Lakini mimi nachotaka kusema ni kwamba mimi narejea yale ambayo Lissu kayasema. Lissu amesema kuna fedha zililetwa ndani ya CHADEMA na kuna fedha yeye mwenyewe binafsi aliletewa na Abduli akazikataa. Hizo fedha hazijawahi kurudishwa zilikotoka, na waliozipokea wanajua walipokea hizo hela, na kuna wengine mpaka wana magari wamepewa ma Land Cruiser, ma pick up na nini wamepewa. Kwa hiyo mimi nadhani tungeheshimiana tu kwamba kila mtu afanye yale yanayomhusu kwa nafasi yake huko aliko, lakini kuanza kusakama watu wengine ambao hawana kosa. Nyie kama mshiriki uchaguzi ni nyie, nyie kama mmeshindwa kuzuia uchaguzi ni nyie, nyie kama mnamuunga mkono Polepole ambaye naye hana maana yoyote, nyie endeleeni kumuunga mkono, lakini waacheni watu waishi maisha yao kwa uhuru. Nchi hii ni ya kidemokrasia, sio lazima wote tuwe na misimamo inayofanana. Kwa hiyo nyie hamshiriki uchaguzi, kaeni. Wala sisi umeshatusikia tunamshambulia mtu ambaye ashiriki uchaguzi. Sisi hatushambulii watu ambao washiriki uchaguzi, sababu ni haki yao. Hata siku ya kwenda kupiga kura hakuna mtu atakaye kwenda nyumbani kwako kukushikilia uende ukapige kura. Kwa hiyo tuheshimiane. Pesa walishachukua hizo za Abduli wazichukue, wakae wazile tu vizuri, watulie basi.
Sawa.
Ni kweli unasema ni mind game wanafanya Polepole.
Mind game anamfanyia nani sasa? Anamfanyia mind game nani? Sisi tungekuwa ni CCMB kwa mfano, Luhaga Mpina sangeachwa agombee tu. Sisi CCMB ni wale wale tu. So alisema sisi ni CCMB. CCMB angeweza kumgombea wake kuenguliwa.
Nasema wanatengeneza muonekane kuna upinzani wa kweli.
Upinzani gani wa kweli sasa wakati mgombea ameondolewa? Sasa kuna upinzani tena hapo?
Sema atarudishwa.
Atarudishwa lini? Kwa hiyo watu wajikite, kama watu wanataka wajue CCMB ni nani, tuleteeni mdahalo, tufanyie pale uwanja wa Taifa, tuzungumze CCMB ni nani na nini maana ya CCMB hata kwa mujibu wa sheria, na kuna vielelezo gani vinazoweza kuthibitisha kwamba ACT Wazalendo ni CCMB.
Kwa ufupi, kwenye hilo swala la sheria ulilosema, CCMB inamaanisha nini?
Mimi sijui, ndio ungeenda kuwauliza hao ambao wanasema kwamba sisi ni CCMB.
Lakini CCMB maana yake ni nini? Kwa sababu kwanza hakuna chama ambacho kinapaswa kufanya kazi ya chama kingine. Ndio maana CHADEMA walitaka sisi tusishiriki uchaguzi, sisi tumekataa. CHADEMA walitaka ACT iwe CHADEMA B. Yaani CHADEMA walitaka ACT Wazalendo iwe CHADEMA B kwa kutekeleza yale CHADEMA wanaoyataka. Sisi tukasema hatuwezi kufanya hivyo. Kila timu icheze mechi zake. Sisi hatukuanzishwa kuja kuwasupport CHADEMA. Kadhalika CHADEMA hawajaanzishwa kuja kutusupport sisi. Kila mtu afanye mipango yake, atakapofanikiwa ndio hivyo hivyo. Kwa sababu leo CHADEMA akishinda nchi, vyama vingine vyote vinakuwa ni vya upinzani including ACT Wazalendo. Sasa unasemaje tuungane tu, tuungane yani, tuungane ili iwe nini? Kwa mfano kama hapa sasa hivi CCM ameshika dola. Kwa hiyo watu wengine wote wanakuwa ni wapinzani. Kadhalika chama kingine sababu lazima mshindi ni anakuwa ni huyu. Vyama viko 19. Uchaguzi unakuja. Atakayeshinda kama sio CCM, manake vingine vyote vinakuwa ni wapinzani. Sasa sisi kweli tumsupport mtu, sisi tuendelee kubaki wapinzani? Yaani sisi kuamua kupambana tuchukue dola, tunaonekana ni CCMB. Lakini tungeacha kushiriki uchaguzi kwa kuunga mkono CHADEMA, tusingekuwa CHADEMA B, la isingekuwa kosa.
Naamini kwamba ipo siku mkitoa CCM madarakani, kwa ukubwa wa chama cha CCM na uwezo wake, na nyinyi vyama vyenu vya upinzani hivi vidogo vidogo vyenye watu wachache wawili watatu,
Nitakupa mifano miwili.
ndio madarakani.
Hapa duniani hakuna kitu cha kudumu, hata maisha ya binadamu mwenyewe angekuwa mkubwa namna gani, ana mwanzo alafu anafanyaje? Ana mwisho. Alikuwepo Nyerere hapa, hayupo. Ungetegemea Nyerere angekufa au Magufuli angekufa? Kuna dola ilikuwepo duniani hapa, inatawala dunia nzima, inaitwa Roman Empire. Ya kale na kale, na hata Yesu hajazaliwa. Ipo leo hiyo Roman Empire. Kwa hiyo kufikiri kwamba CCM ni lidude kubwa, CCM sio kubwa kuliko Roman Empire. Itafika mwisho itaondoka tu, kwa kutaka sisi au kwa kutokutaka. Ulikuwepo utawala wa makaburu pale Afrika Kusini, ulikaa kwa zaidi ya miaka 300 pale. Leo kuna makaburu pale, kuna ubaguzi wa rangi pale. Kwa hiyo mimi naamini dunia haiko static, ni dynamic, inabadilika kulingana na mazingira. Sio lazima CCM iondoke sisi tukiwa hai. Inaweza ikaja kuondoka kati sisi hatupo. Alikuwepo mkoloni hapa, ana kila kitu, ana majeshi, ana silaha, na kila, si aliondoka mwisho wa siku. Kwa kutuambia kwamba CCM haiwezi kuondoka, nyinyi ni chama kidogo, ni ukosefu tu wa fikra sahihi. Sio lazima iondoke wakati wetu sisi, na wala sio lazima CCM iondolewe na ACT Wazalendo. Kwa mimi bado naendelea kusisitiza kwamba kila chama, ukisoma vizuri katiba, ukisoma vizuri sheria ya vyama vya siasa, kila chama kina uhuru wa kufanya mambo yake. Kama vile chama kingine kimepokea hela za Abduli kisishiriki uchaguzi, ndivyo hivyo ambavyo watu wengine wameamua kushiriki uchaguzi kutimiza matakwa yao. Sisi tungejuaje sasa kama hizo hela alitoa Abduli wakati sisi hatukuwepo? Lissu ndo katoka kasema kuna hela za Abduli zimeingizwa ndani. Iweke hii clip watu wasikie nasema haya. Lissu kasema, na wewe kaitafute kwenye YouTube, kasema hadharani Iringa pale. Kuna hela nyingi mno hatujui hata zinatoka wapi, zimeletwa kwenye chama chetu kwenye huu uchaguzi. Uchaguzi umejaa hela kila sehemu. Sisi chama kidogo hatujawahi kuwa na hela, anasema hivyo Lissu. Akarudia tena akasema, jamani nimekaa nyumbani namuona Wenje analetea Abduli na begi la hela. Alafu mtu anaibuka na kuambia ACT CCMB.